अखियों का है ये पानी बेजुबान, दर्द मेरा कह पाए ना। अखियों का है ये पानी बेजुबान, दर्द मेरा कह पाए ना। ओ साथी ओ साथी ओ साथी, तेरी चिट्ठी पते पे आए ना। ओ साथी ओ साथी ओ साथी, तेरी चिट्ठी पते पे आए ना।
Okay, basi akiwa anamwambia o sati, o sati, ewe mpenzi wangu, ewe kipenda roho, ewe mahabuba wangu, terichi tipate paeane, ile barua ambayo uliokuwa umenitumia haijanifikia mpenzi, labda pengine umetuma anwani sio, labda umetuma kwenye wrong address. Hii inatupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya 130 ya Love and Secret, yani mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Hii ni kwa mashabiki wote ambao wanapatikana ndani ya Tanzania, lakini kwa mashabiki ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, basi ni vema ukaanza na alama ya kujumlisha kisha 255 then ukamalizia 713098636. Tunasema kama ukifanya hivyo basi itakuwa ina saundi bera. Bila ya kupoteza time, moja kwa moja ni kupeleke katika sehemu ya 130 ya Love na Secret, yani ikiwa na maana ya 130. Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
ओ साथी ओ साथी ओ साथी, तेरी चिट्ठी पते पे आए ना। ओ साथी ओ साथी ओ साथी, तेरी चिट्ठी पते पे आए ना। तेरी मेरी।
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa, ambapo Vedat na Pilot baada ya kuzungumza aliamua arudi kwa Duygu aweze kumalizana naye, lakini mazungumzo yote ambayo alikuwa anazungumza Duygu alikuwa ameyasikia. Anamwambia nilikuwa nasemaje vile?
Hiç öyle.
Akaambia hakuna,
Her zamanki
utaongea upuuzi tu, hakuna cha maana ambacho utazungumza tena.
Ha ben
Akamwambia nilichokuwa nataka kusema ni kwamba
şey diyecektim.
sijui ni nini vile.
bir şey.
Akamwambia huna haja kuniambia, mimi naondoka, hebu subiri japo dakika moja tu, nipe dakika moja ya kuzungumza na wewe, bado nina mambo ya kuzungumza na wewe, kuna kitu nataka nikwambie, lakini cha kwanza ngoja nikuandalie kikombe cha chai kwanza.
Çay diyor hala.
Chai tena? Sasa mbona kama navurugwa hivi? Chai, ninywe chai saizi. Basi na hivi ndivyo wanavyonasaga kwenye mitego. Subiria kinywaji, naye anasema kwamba nitakunywa chai, baada ya hapo nitaondoka. Hatimaye yanaingia majira ya usiku sasa. Wale wapenzi wawili wapendanao Ali na Sevda wanakata mbuga mdogo mdogo. Anamuuliza wapi tunaenda? Anasema kuna njia nyingine nimegundua ambayo ni shortcut zaidi ambayo inaelekea nyumbani, lakini nahisi kama vile nimepotea hivi.
Sapağı kaçırdım.
Kayıp mı olduk yani?
Kwa hiyo tukipotea je?
Ne oldu?
Wewe unaogopa kupotea ama?
Yok canım.
Hapana mpenzi, siogopi.
Yani ben seninle
Nitaogopaje wakati niko na wewe?
kaybol...
Nikiwa na wewe niko tayari kupotea popote pale, siogopi. Basi mara gari ilianza kuleta shida, ikiwa wapo katikati ya mbuga, katikati ya msitu, gari inazingua.
Ya
Anaambia naona imeanza tena, ngoja nikajaribu kucheki kama inatengenezeka ama la. Basi mwamba alishuka kwenye gari akiwa anaenda kufungua ili aweze kuangalia kama anaweza kairekebisha. Sevda naye kama kawaida alishuka kwenye gari. Mbwa mwitu analia, Sevda anawaogopa sana.
maalesef halledemem.
Amwambia bahati mbaya naona gari siwezi kuitengeneza,
Durum ciddi.
tatizo limekuwa kubwa sana. Unasemaje?
Bak ben buraların
Hilo si hofu, ile eneo mimi nalifahamu sana.
kulübe olması lazım.
Kuna kibanda kipo karibu hapo, tutaenda kupumzika usiku huu. Kibanda? Wewe umejuaje kama kuna kibanda hapa?
Ne kulübesi?
Biliyorum.
Nimekwambia mimi ni mzoefu eneo hili, nalifahamu, niamini.
Hadi.
Twende.
Basi wakawa wanaingia katikati ya msitu, wanaacha njia kuu na wanaingia pembeni kidogo. Amesema huku kuna mbwa mwitu.
Sevda değil.
Akamwambia usiogope, hao ni mbwa tu wa kawaida, wala sio mbwa mwitu.
Bir şey olmayacak, merak etme.
Hakuna kitu ambacho kitatokea Sevda. Kwa nini unaogopa?
Şuna
Akamwambia siwezi kuogopa. Ikiwa tuko pamoja kama hivi, siwezi kuogopa. Lakini kadri mbwa anavyozidi kulia, Sevda anazidi kuogopa zaidi.
Hadi nerede? Burada kulübe falan yok.
Ali, mbona nyumba yenyewe siioni, umenileta wapi lakini? Kuna mbwa mwitu tu huku.
Ya Sevda lazım. Şuralarda bir yerde işte.
Akamwambia iko hapa, hebu angalia angalia hapa. Wewe angalia upande huu.
Kim görebilecek misin bu tarafı?
Anasema umetuleta huko, nataka mbwa mwitu atukule tu, huna lolote.
Ben de karanlıkta görüyorum.
Sioni, mimi naona kiza tu.
Söylediğin iyi oldu.
Akamwacha alafu yeye akaondoka. Sevda akawa amebaki peke yake. Hajui kama Ali hayupo.
Ya nereye geldik biz ya?
Sasa tunaenda wapi lakini? Mara taa zikawashwa muda huo. Anageuka hivi. Aise, ilikuwa bonge la surprise. Kumbe kuna eneo maalum ambalo Ali alikuwa ameliandaa kwa ajili yeye na Sevda waje huku. Sevda anashangaa, hapa ni katikati ya msitu. Mapambo mazuri yenye kung'aa hivi yametokea wapi? Akiangalia mbele anamwona Ali. Hakika Ali swala mapenzi yuko vizuri. Ile nafasi ambayo nilikuwa nimempa pilot na mnyang'anya na nampa Ali sasa hivi. Unajua wanawake hawataki mambo makubwa sana. Vidogo vidogo ambavyo unaweza kuona vya kijinga, lakini kwao vinajenga kumbukumbu kubwa sana. Hili ni jambo dogo sana, lakini kwa Sevda ame be surprised. Alafu pembeni yake kuna maneno yaliandikwa Seni Seviyorum, ikiwa na maana I love you kwa Kiingereza. Kwa Kifaransa tungesema je t'aime. Kwa Kihindi tungesema Main tuma se pyare karate home. Ilikuwa ni bonge ya surprise ambayo Sevda tangu azaliwe hajawahi kufanyiwa kitu kama hiki. Ni kwa mara ya kwanza katika maisha yake na anafanyiwa na mtu ambaye anayempenda zaidi, Ali Hujaa. Basi alimsogelea karibu zaidi, ishara ya kwamba anakubali kwa kile kitu ambacho amekifanya. Ame be surprised kweli. Kama ilikuwa ni surprise, basi imemwingia haswa. Papo hapo akafungua kasha maalum ambalo ndani yake kulikuwa na pete, maana leo tunasema ni siku ya engagement kwa Sevda.
Bu defa gerçekten
Anamwambia hii sasa hivi itakuwa ni kweli, wala haitakuwa ya uongo na wala hatutadanganya tena.
yalansız. Ömrümün geri kalanında arkadaşım.
Kwa maisha yangu yote naomba uwe mwenza wangu wa maisha
Her anımın şahidi.
na uweze kushuhudia matukio yote ambayo yatakuwa yananitokea katika maisha yangu.
Sonsuz
Wewe umeingia ndani ya moyo wangu, unaishi ndani ya moyo wangu.
olur musun?
Sevda, will you marry me?
Evlenir misin Sevda?
Utakubali tuoane Sevda? Je, unakubali uwe mke wangu? Atajibu nini sasa? Mtoto anatabasamu, anasema yes, I will marry you. Mimi niko tayari Ali. Nawezaje kukataa hili ikiwa hii ni ndoto ambayo nilikuwa naiota long time ago? Basi inavalishwa pete ya uchumba kwenye kidole cha Sevda, ishara ya kwamba sasa wewe rasmi ni mpenzi wangu, wewe ni mchumba wangu. Nashikwa mkono kimahaba zaidi, mtoto chozi kwa mbali linamtoka, ishara ya kwamba amefurahi. Mwamba kwa mara ya kwanza anamkisi Sevda kwenye paji la uso. Mambo yalikuwa so romantic. Nini kinachofuata? Alimkumbatia kwa mahaba mazito zaidi, mabusu kama yote vile. Unajua unaweza ukafurahi usoni mpaka moyoni, na ndio kitu ambacho kinamtokea Sevda.
Nereden?
Akamwambia, lakini Ali, umewezaje kuandaa yote haya?
Tüm benim
Najua unashangaa kwa sababu tulikuwa wote siku nzima.
bir arkadaşım.
Nilivyoona kwamba sina muda, nilimwomba rafiki aandae ile eneo.
Çok hızlısınız Ali Bey.
Akaambia Ali, uko faster sana.
İtirafı.
Mchana umetoa ombi la kunipenda, usiku unanivisha pete ya uchumba.
Natamani kujua nini kinafuata baada ya hapa.
Bekle.
Akamwambia we subiri tu, yanayofuata yanafurahisha zaidi.
Köşe başı.
Cha msingi nachotaka nione tabasamu kwenye sura yako nzuri kila siku, maana ukitabasamu unazidi kuwa mzuri zaidi. Na katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Sevda ameumbwa bwana. Kwa yeyote rijali usiyemtamani basi utakuwa una kasoro. Ni mtoto mzuri, mashallah, ameumbika. Sifa kama mtu anahitaji basi unapaswa umsifie. Basi alimkumbatia kwa muda wakiwa hapo katikati ya msitu. Tunarudi kwa mjomba, mjomba wake Uygar amekuja kwenye hoteli fulani hivi, sijui ana appointment na nani, lakini kumbuka tukio la saizi ni kwamba mjomba pamoja na Mr. Kutbey wanawindana, yaani kila mtu anataka amwangamize mwenzake. Hatujui nani atashinda mchezo, sisi watazamaji tushuhudie tu. Basi Ali amerudi nyumbani na kipenda roho wake Sevda.
Ali, ben bir duşa gireyim.
Ali, mimi naenda kuoga, baada ya hapo tutaangalia movie, si ndio eh?
İzleyelim olur mu?
Ambia sawa.
Ben de
Tena safari hii mimi ndo ambaye nitachagua movie ya kuangalia. Aisee, mapenzi ya mwanzo mwanzo matamu bwana, asikwambie mtu. Binti anashuhudia pete kila wakati anaiangalia, yaani aamini, anajihisi kama vile bado yuko kwenye ndoto hivi.
Tamam o zaman.
Kaiba sawa. Akamlamba busu la maana. Ali anatabasamu, anafurahi. Mara kuna message ilikuwa imeingia kwenye simu yake, ilibidi aisome. Hii namba imemtafuta, basi ilibidi ampigie. Simu ilikuwa inaita upande wa pili na hakuwa mwingine, alikuwa ni mjomba.
Kimsin sen?
We ni nani?
Samim Sarı.
Akamwambia mimi ni Sarkaya mwenyewe. Akamwambia oh, mjomba, mtu ambaye yupo kwenye orodha watu ambao nataka kuwaua.
Listem. Diğer amca.
Lakini sasa hivi sikuui wewe kwanza. Nitaanza na Uygar.
Ben de seni onun
Akamwambia ndo maana nimekupigia simu.
Sana bir teklifim var.
Nina ofa maalum ambayo nataka nikupe.
Bana yapacağın hiç.
Akamwambia hakuna sentensi yoyote ambayo inaweza kumuokoa mpwa wako kwenye mikono yangu.
O kadar emin ol.
Akamwambia una uhakika Ali?
Süleyman'ı sana ver.
Nitakupa Suleimani na wewe utanipa Uygar, unasemaje hiyo?
Uygar'ı.
Ikabidi abadilishe sikio kwanza, kama hajasikia vizuri hivi. Unasemaje?
Sen ne biliyorsun kardeşim hakkında?
Unamaanisha nini?
Sana konum
Amesema mimi nitakupa anwani, unifuate hapa nilipo. Nafahamu wapi alipo kakaako.
diyorsan gelirsin.
Kwa hiyo uje kama unahitaji kuonana na Suleiman. Akatumiwa location wapi alipo. Hiki ndo kitu ambacho siku zote anakihitaji maishani. Alafu mtu anamwambia kwamba njoo nikwambie wapi alipo. Hakumwaga hata Sevda. Aliwasha gari na kuondoka. Wakati anaondoka, kumbe Sapo hakuwa mbali, alimwona Ali anaondoka. Hivyo alichukua simu yake na moja kwa moja akampigia bwana Uygar. Uygar nakwambia ana furaha, anajua kwamba ndege wake muda wote anamkamata yani. Akamwambia Sap, niambie, wameshaondoka.
Oldu. Nerede yalnız?
Sevda yuko nyumbani peke yake. Akamwambia hatimaye Ali ameondoka, hataweza kuingia tena kwenye nyumba ambayo atakayomweka Sevda. Mimi naenda. Sevda akiwa bafuni kama kawaida ya watu wengine, anaimba, anaburudika kwa nyimbo nzuri nzuri za mapenzi. Lakini Ali mawazo yake yote yapo kwa mdogo wake Suleiman ambaye anaambiwa aende, akaambiwa wapi alipo.
Annem ve babam
Anakumbuka kauli ya mwisho ambayo alikuwa ameongea mdogo wake
gideceğim.
kwamba kama wazazi hawatakuja basi nitawafuata huko aliko. Na dua ya Suleiman ilikuwa, Mwenyezi Mungu, umewachukua wazazi wetu, basi usinitenganishe mimi na ndugu yangu.
Ayırma beni. O gün ki
Kumziki taratibu ukiwa unapiga.
Yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Mjomba alisubiria kwa muda mrefu. Mara kuna binti alikuwa anakuja, anaonekana vile ni mhudumu hapa.
Hoş geldin. Kahve içer misiniz efendim?
Ambia vipi nikuandalie kahawa? Sasa alimwangalia vizuri huyu binti.
Bakalım.
Akamwambia poa, niandalie.
Orta olsun.
Lakini iwe wastani kama upendavyo. Kisha binti akaondoka. Binti anaonekana kama vile si mwema hivi. Aliandaa kahawa, alafu kuna kitu alikuwa amechukua hivi. Sevda anaiangalia pete kila muda huku anaimba.
Ateşli dudakları gamzeli.
Wakati yeye anaimba na Uygar naye anakuja akiwa anatabasamu tu muda wote. Anajua sasa ni muda kwenda kumkamata yule ndege ambaye alikuwa anarukaruka siku zote. Alifika mpaka nyumbani kwa Ali, akapaki gari. Anaenda kwa kujiamini kwa sababu anaamini Ali hayupo hapa.
Yaktın ah yaktın beni.
Anajiweka sawa, anagonga kengele ya mlango.
Ali!
Ali, mlango unagongwa, lakini kumbe Ali tayari hayupo.
Kapı çalıyor.
Ameshakuja mtaa mwingine huku kuonana na anko. Bwana mkubwa anazidi kugonga kengele kwa kujiamini zaidi, hana wasi.
Ali?
Ali akajua kwamba Ali kumbe hayupo. Sasa nani ambaye anagonga mlango? Ali si pengine atakuwa ni Ali ametoka nje.
Yaptım.
Kaambia sijui surprise gani nyingine ambayo anataka kunipa. Nakuja, ila natoka nje, anakutana na Uygar. Kaambia wewe unawezaje?
Sen ne yüzle?
Unasubutu vipi?
Senin ne işin var burada?
Unafanya nini hapa?
Allah'ın belası.
Mwenyezi Mungu akuadhibu. Potea hapa.
Son kez konuşacağız.
Nataka tuzungumze kwa mara ya mwisho Sevda.
Bana bak pislik herif.
Sikiliza wewe mpuuzi.
Neler yaptığını biliyorum.
Sina chochote cha kuzungumza na wewe. Ondoka hapa.
Sevgilimin elini kana bulama.
Usije kafanya mpenzi wangu aje kukuua hapa.
Tam da bu.
Kama ni hivyo eh?
Ali'nin hapse girmesini istemezsin değil mi?
Je, unataka Ali aende jela? Anaingia ndani kama kwake vile. Yaani anajiamini. Sevda anashangaa huyu vipi? Basi walikunywa chai mpaka usiku eh.
Hadi.
Okay, nakusikiliza.
Ya anlatmayacak mısın bana?
Wewe hutaniambia.
Boşu boşuna bekliyorum burada değil mi?
Naona nasubiria bure hapa, hakuna cha maana.
Daha önce söylediğim her şey geçerli.
Vyote ambavyo nilikuwa nimezungumza vilikuwa na maana kumbe.
Hayatımda sana yer yok.
Huna nafasi kwenye maisha yangu. Kaambia subiri.
Yapma be Duygu.
Usifanye hivyo Duygu.
Bu kadar insafsız olma.
Usinitendee hivyo.
İçinde senin olmadığın bir hayatı ne yapayım ben?
Mimi nakuhitaji kwenye maisha yangu yote.
Ben açarım.
Kuna mlango ulikuwa unagongwa. Sikiliza.
Eğer gidersen ben diye bir şey kalmaz.
Kama ukiondoka, mimi sitabaki Duygu. Mimi nakupenda wewe tu. Mara Tukchi ameingia. Aliwaona yule amekaa vile.
Pilot?
Akaamua kwenda kuwavurugia tu. Akaenda akamkumbatia. Yaani kuvuruga tu busara ambazo amekosa. Watu wakiwa wametulia anaamua kuwavuruga.
Biliyorsun.
Akamwambia nashukuru Mungu uko salama.
Ben dün geceden sonra çok...
Nilikuwa na wasiwasi sana tangu jana usiku ulivyoweza kuondoka.
Allah senin belanı.
Mwenyezi Mungu akuadhibu kwa kweli.
Duygu!
Duygu we.
Duygu!
Duygu. Eda ataona kwa kakaangu amevurugwa saizi.
Duygu!
Duygu.
Duygu!
Lakini Duygu hataki kusikiliza. Huku nje anakotoka kuna target ambayo imewekwa. Na lengo wanataka wamuue pilot.
Bir daha sakın beni.
Akamwambia naomba upotee. Sitaki kuwa na wewe tena.
Bak.
Akamwambia sikiliza.
Her şeyi bekle benden.
Wewe ndo kila kitu kwangu.
Ama sana olan aşkıma ihanet etmemi bekleme.
Sitaweza kusubiria tena. Jamaa anamweka target vizuri. Anashindwa kupiga kwa sababu akipiga hapo anampiga Duygu. Na akimpiga Duygu maana atakuwa amemkosa pilot. Mjomba alisubiria, baadaye chai yake kahawa ilikuwa imeshaletwa. Na Ali naye alikuwa anaingia muda huo huo. Akaangaza jicho akamwona yule pale. Akamwambia kahawa yako hii hapa iko wastani, furahia msosi wako.
Hoş geldin Ali.
Karibu Ali.
Kahveni nasıl içersin?
Unapenda kunywa kahawa ya aina gani? Akaambia sijakuja hapa kwa ajili hiyo. Nimekuja tuzungumze. Mzee anachukua ile kahawa ambayo imeandaliwa na huyu binti. Lakini binti anaonekana vile sio mtu mwema hivi. Sijui kuna kitu ameweka kwenye kahawa lakini hatujui. Naona anatamani anywe aimalize haraka haraka.
Önce
Cha kwanza unatakiwa uniahidi Ali.
Kardeşimi gerçekten
Amesema kama kweli ukinipa ndugu yangu,
o istediğin sözü veririm.
kwa hiyo hii itakuwa ni ahadi yangu.
güzel.
Akamwambia basi sawa. Mzee anazidi kushushia kahawa ili amwambie vizuri Ali. Na anaivuta kweli kweli.
Yeğenim Uygar'ın canını bağışlama.
Mimi ninachotaka ni usamee maisha ya mpwa wangu.
Kabul.
Kama nimekubali.
Ama eğer bir oyun oynuyorsan
Lakini kama unanichezea mchezo,
yeğenini de seninle beraber al.
kwambia wewe na mpwa wako nitawazika kaburi moja.
Ucunda olan biri
Akaambia mtu ambaye yuko kwenye hatari aweze akacheza michezo Ali.
Bana bak Sami.
Na kusikiliza.
Ömrüm boyunca kardeşimi aradım ben.
Nimemtafuta ndugu yangu kwa miaka mingi sasa.
Ama yok. O yüzden ne biliyorsun?
Kwa hiyo siwezi kupoteza hata dakika moja. Niambie wapi alipo.
öyle ayakta dinlenecek bir hikaye.
Niambie kila kitu ambacho najua. Siwezi kukuambia habari hii ukiwa umesimama Ali.
Otur anlatayım.
Kaa chini nikwambie.
Böyle iyi.
Akamwambia sawa.
Anlat hadi.
Tuongee tu. Lakini mzee kama vianza kujisikia shida hivi. Binti kuna kitu ambacho ameweka kwenye ile kahawa. Lakini bado hajajua mpaka saizi. Anachukua maji ashushie, lakini maji nayo pia yamewekwa kitu, yani ni sumu.
Kardeşim.
Niambie ndugu yangu yuko wapi? Target bado imelengwa.
Ne aşkından bahsediyorsun sen?
Hivi ni mapenzi gani ambayo unayazungumzia wewe?
Sana olan aşkından başka hiçbir şey olmayan bir adam.
Mimi sina chochote ninachohitaji kwako zaidi ya mapenzi.
Sana ihanet intihardır benim için.
Yaani mimi kukusaliti wewe ni sawasawa na kujiua.
Senin Duygu.
Niangalie kwenye macho yangu basi. Utashuhudia upendo. Akamwambia nayeangalia.
Duygu.
Basi akati anataka kuondoka akamzuia. Jamaa amenyosha.
Sakin.
Akamwambia tulia basi.
Sakin.
Tulia, tusubiri kidogo tu.
Kıza dikkat et.
Mwangalie yule binti.
Iskalarsan şansımız olmuyor.
Ukimisi tu hata sekunde moja, tutakuwa tumepoteza nafasi ya pili. Hatutakuwa na nafasi nyingine ya pili ya kumshambulia huyu mtu. Huku Uygar ameingia ndani.
Hayatımda gördüğüm en alçak, en
Akamwambia huna kingine chochote kile ambacho naweza kukusikiliza.
Aşk işte.
Akamwambia ni mapenzi.
Çok kötü şeyler yaptırabiliyor biliyor musun?
Unajua mapenzi yanaweza kumfanya mtu afanye kitu chochote kibaya kile. Kama hivi bado hujisikia aibu.
aşk diyor ya.
Unazungumzia mapenzi mbele yangu.
Var ya.
Yaani kama ningeliweza ningekuua mwenyewe, sio Ali. Akamwambia tulia.
Ali aşk
Rose. Unampenda sana Ali eh?
gerçekten seviyor musun?
Si ndio? Akamwambia ndio, nampenda Ali sana.
Ondan var.
Kama unampenda Ali sana, basi hutakataa hiki ambacho ninachokwambia.
Seviyor musun Ali? Sırrını Sevda.
Una maana gani? Amesema mimi ninajua siri yako Sevda.
Daha doğrusu
Na hiyo siri inahusiana na babako.
Kardeşinin adı
Ndugu yako jina lake anaitwa Suleiman.
İkinizin de
Na wote wawili mlikuwa na zile snow globe, si ndio?
değil mi?
Akaambia nisikilize.
Sen beni çağır.
Sijakuja hapo unihadisie kitu ambacho mimi tayari nakifahamu kuhusiana mimi na ndugu yangu.
Kardeşimle ilgili.
Niambie wapi alipo ndugu yangu, basi ni hicho ambacho nahitaji. Sihitaji maelezo mengine yoyote yale.
Kardeşin sana düşün.
Akamwambia ndugu yako hayuko mbali sana na wewe Ali, kama jinsi unavyofikiria. Mzee anakohoa kweli kweli. Alijua labda amuigizia. Akamwambia niambie ndugu yangu yuko wapi?
Nerede söyle?
Yuko wapi? Mwambie Ali. Ndugu yako.
Evet.
Ndio, niambie.
Benim kardeşim.
Ndugu yangu amefanyeje?
Sabrımı zorlama.
Usinipime uvumilivu wangu, niambie ndugu yangu yuko wapi, ongea. Lakini mzee kama vile anazidiwa hivi. Niambie. Basi tunarudi kwa pilot. Meti nakwambia amenyosha mkono utikisiki.
Her şey dudağının arasında sadece.
Una kila kitu kwenye hii dunia, lakini ni vya uongo tupu.
Yalan. Yalan.
Maisha yako ya uongo, mapenzi ya uongo, kila kitu ni uongo.
Hayatında her şey.
Bak.
Akamwambia Duygu, sema vyote.
Şeyi de.
Kila kitu ongea.
Her şeyi de.
Chochote nataka kusema wewe sema, lakini kuhusu mapenzi yangu tafadhali usiyaongelee tofauti.
Sana olan aşk. Ben senin için ölürüm.
Mimi nipo tayari kufa kwa ajili yako. Alivyoangalia vizuri, aliweza kuona kuna watu wamenyosha pipe kwao. Lakini bahati mbaya silaha alikuwa ameiacha ndani. Duygu ile anajileta hivi, kapewa mtu chini. Nini kimetokea? Meti na msaidizi wake mbio sana anakimbia. Lakini Paltel ameshapigwa risasi. Akiangalia damu zinamtoka kweli kweli.
Kaybetme kendini Pilot.
Usipoteze fahamu tafadhali. Usipoteze fahamu.
Kendine.
Amka.
Kendimi
Akamwambia mi mwenyewe.
sana geldim.
Mi mwenyewe nimekuja kwako Duygu.
Bırak sen de kal.
Niache nikae na wewe.
Sen de öleyim.
Nife nikiwa na wewe.
Bundan daha güzel.
Unajua hakuna kifo kizuri kama vile nikifa mikononi mwako Duygu. Kaambia hapana.
İçmek yok.
Usikate tamaa.
Yok dedim.
Usikate tamaa.
Vazgeçmeyen kazanır değil mi?
Mtu ambaye hakati tamaa.
Bu sefer öyle olmadı.
Lakini muda sidhani kama unaruhusu tena.
Bu dünyadan
Amesema pilot ni mmoja tu ambaye alikuja kwenye hii dunia
bu dünyaya sevdi.
na akapenda, aka fall in love. Ambia hapana, hapana. Basi tunamwona pilot anaregea na anakata moto. Ambia hapana. Pilot sasa sijui amekufa.
Aç gözünü. Aç.
Fungua macho yako.
Aç.
Pilot, fungua macho tafadhali. Pilot. Maskini pilot tayari habari zake kama zimeisha hivi. Akiwa mikononi mwa Duygu analia kwa uchungu, anapiga kelele akimwita pilot. Tuachane kwenye majonzi yale kule, tuje upande wa pili.
Belki de hiç anlamayacaksın.
Anamwambia pengine ufahamu kitu kabisa.
Olmadığım biri haline dönüştüren tek şey
Kitu ambacho kimenibadilisha mimi ni penzi lako lisilokuwa na mwisho kwangu.
sonsuz aşk. Ali evime baskına geldi.
Ali leo alikuja nyumbani kwangu.
Yakalasa beni öldürecekti.
Kama angenikamata pengine angeniua.
Sence korktum?
Lakini nafikiri niliogopa.
Hiç korkmadım.
Sikuogopa.
Neden biliyor musun?
Na siwezi kuogopa.
Çünkü korktuğum tek
Unajua kwa nini?
Katika hii dunia mimi naogopa kitu kimoja tu, kukupoteza wewe basi.
Umurumda bile değil.
Mengine yote yaliyobakia yanisumbui kabisa.
Ne istiyorsun benden?
Unataka nini kutoka kwangu? Kama mimi nakutaka wewe.
Sadece seni.
Ni wewe tu ninayekuhitaji.
Öyle bir şey.
Anamwambia hiyo haiwezi kutokea. Abadani, haitakuja kutokea, kaa usahau. Akamwambia itakuwa,
Çünkü aşk nelere kadir çok iyi bilirim.
kwa sababu penzi lina nguvu sana.
Sana duyduğum aşk beni bu her şeyi yapabilirim.
Imenifanya mpaka mimi niwe hivi. Kwa hiyo naamini hata wewe itakuleta kwangu.
Ali'ye duyduğun aşk seni bana getirecek.
Kama kweli unampenda Ali, lazima uje kwangu.
Senden nefret ediyorum.
Anambia nakuchukia sana wewe.
Nefret ediyorum.
Nakuchukia kweli kweli.
Şimdilik bu da bana yeter.
Akaambia hiyo inatosha kwangu. Ninachotaka wewe wangu tu.
Bana böyle bir şey olmayacak dedim. Duymuyor musun?
Anambia kitu kama hicho hakiwezi kutokea, nielewe.
Ali Hoca
Akaambia vipi nikimwambia Ali kwamba Koksal alimuua mwanao?
Solun
Itakuwa bado haitoshi. Sevda anashangaa. Huyu mwanaharamu ameijua hii siri.
ölürse ne yapar?
Nini kitatokea?
Öldürür.
Ali atamuua Koksal. Baada ya hapo baba yako atakuwa kwenye jeneza na Ali ataenda jela.
Ali de hapse girer.
Unaonaje hiyo? I say, Sevda amebananishwa patamu. Na mimi sina la ziada, sina ambacho kimenibakisha. Wiki ijayo tukutane katika sehemu ya 131 kujua Sevda anajibu nini, kujua hatima ya Pilot amekufa mala, kujua kwa Ali kama ataambiwa Pilot kama ni ndugu yake ama la. Yote yanapatikana katika sehemu ya 31 Love and Secret. Na si mwingine atakayekuletea kichupa hiko ni The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Nasema bye until next time. Ciao.